Watu wawili ambao majina yao hayajafahamika mara moja waliokuwa wakisafiri kwa kutumia usafiri wa bajaji wamefariki dunia katika eneo la dampo katika kata ya Muriet mkoani Arusha, huku ikielezwa kwamba chanzo cha ajali hiyo ni baada ya gari kubwa kupita bila kuchukua tahadhari na kuigonga bajaji hiyo, jambo ambalo limefanya watu hao wawili kufariki huku wengine wawili wakijeruhiwa.
Kwa jina naitwa James Obunde, ni mwenyekiti wa bodaboda kata Sinoni. Hii ajali ilivyotokea hapa ni gari ya lori ya Wachina, na jinsi ilivyotokea, kuna bajaji ilikuwa inakata kona. Sasa alivyopiga ile bajaji, bajaji ikageuka, yaani kugeuka, na alikuwa na abiria kama wanne, wawili dereva amekimbia na abiria watatu yeye ameumia kidogo, amekimbizwa hospitalini, lakini wawili wamefariki hapa hapa, ni mama na mwanaume.
Dereva wa nini ndo amekimbia?
Dereva wa gari wa lori amekimbia, ni gari ya Wachina.
Wa gari ya Wachina. Ulipojaribu kuangalia mwenye kosa ni nani?
Mwenye kosa inaonekana ni mwenye lori wa mchanga hiyo ya Wachina, kwa sababu yeye ameingia moja kwa moja, kwani alikuwa ameiba ruti, alikuwa spidi sana. Kwa hiyo hajapata, yani hajaangalia hata upande wa pili kwamba kuna gari, kuna nini kinatokea. Yeye akaingia moja kwa moja ndio akakutana na huyu mwendesha bajaji.
Amlete kwanza hapa tumfanyie hata sacrifice moja yenyewe ya kibaba. Sacramento ameza bwana inatakiwa itembee kwa majomba maana washatuona si huku road ni kama mchele au ni kama vumbi au ni kama jabali, wanatukanyaga kanyaga tu kiduanzi. Na kama ni hivyo asemi nimeumia wazee.
Leo imekuwaje sasa hao watu?
Imekuwa mbaya jomba langu wenyewe, si unaona ni taharuki muda wote baba yake. Yani kama hivyo jomba katoka zake hivi wanchi wanchi anapanda la town. Jomba gari kubwa katoka zake la uwanjani. Kufika pale hivi, yeye hajaangalia hata kibao kwamba ni stop. Aliamua kuunga kwa ina maana jomba amefika pale, anatahamaki chuma hii hapa. Ile kukanyaga makamba ni uongo, maana ni hapa kwa hapa. Jomba akaamua kupiga zake la mbele, akasokota ile bajaji ikaanguka. Kuanguka amewakanyaga wenyewe mariadi. Sasa brother, hii ni highway brother. Hii ni highway jomba langu, kwamba anayeenda hivi ana haki au vipi ase mkuu? Anayeenda hivi ana haki. Wewe ukitoka kule kuna kibao cha stop. Kwa hiyo inatakiwa ufanyaje? Inatakiwa ustop. Au vipi wazee? Kwa hiyo inatakiwa stop aloko huko, hata kama yuko highway hana makosa, maana anaruhusiwa kwenda na mambo yake. Sikuwepo ni kwamba tu yenyewe nimefanya kuhadisiwa juu juu. Ila ni kama shahidi, maana yenyewe iliviwa zili hapa machoni yenyewe. Mimi mpaka naogopa, niacheni hata nikalale wazee kwanza. Jomba mimi sinaga jina, mimi naitwa kaka kuona yenyewe. Naitwa kaka kuona. Mimi hapa hivi, mimi naitwa Anta babako, mwindaji wa porini. Hivyo tu jomba langu.
Naitwa Julius Taneleza. Kama mnavyoona hali halisi, kuna ajali imetokea hapa. Bajaji ilikuwa imepakia takriban watu wanne na kuna gari ya mchanga imetokea almost ukanda huu. Gari hii inaonekana imeiba kifusi, kwa hiyo ilikuwa spidi sana, inawahi kukimbia. Kwa hiyo ilivyofika hapa kwenye junction haikuchukua tahadhari kwamba nani anapita nani anavuka. Alipita akaunganisha bajaji, ikapita akagonga kwa ubavu, ndipo watu wawili walifariki na wengine waliumia, wamepelekwa hospitalini.
Aliiba kifusi wapi?
Inaonekana ni haya magari yanayojenga barabara za huku kama na hizi za Wachina almost Morombo ama Majengo, kwa sababu ndo ujenzi sasa hivi inavyoendelea.
Na baada ya kugonga tunaambiwa amekimbia.
Amekimbia, alisimama kama dakika 2 pale, ikatokea purukushani, watu wakutaka kumzuia, lakini naona alikimbia kwa kujihami, kwa sababu kuua watu wawili alafu kusimama kwenye eneo la tukio inahitaji moyo. Kwa hiyo tuseme amekimbia labda kwa kujihadhari. Ni uzembe wa dereva. Bajaji ilikuwa inatokea Intel, gari imetokea huku, ni haya magari yanayobaki kifusi. Kwa hiyo alikuwa anakimbia ili aoe labda asi akakutwa. Kwa hiyo gari imetoka ikaunganisha moja kwa moja, haikuchukua tahadhari ya huku na huku. Bajaji naye ilikuwa huku inatokea upande wa barabara Intel kuelekea mjini, ikawa imegongwa kwa ubavu. Waliokufa ni mwanaume na mwanamke, wameumia. Kwa mfano kama huyo mama hatambuliki kwa sababu ubongo umesagika, na yule mwanaume pia na ubongo umesagika. Wameumia sana.
Hii imewaumiza kiasi.
Wote wamesagika. Inaumiza kwa kweli, kwa sababu ni tukio la kizembe kulingana na madereva wetu kuto kuchukua tahadhari. Inaumiza sana kupoteza watu wawili, ni kubwa, ni tukio kubwa mno. Inaumiza sana.
Wazee, kwa jina anaitwa Mustan Idi. Hii ajali ya jamaa wa China isio wanaendesha magari vibaya sana. Ano jamaa wakati anaenda kumwaga mzigo huko chini, kwanza aliwakosa watu. Alivyowakosa watu, akatoa kurudi sasa. Yaani hajaangalia kushoto wala kulia. Yaani amepandisha na hizo hizo. Sasa wakati jamaa wa bajaji anatoka huku chini, anatoka na Intel.
Yameshika breki kumkataa, aisee imeshindikana. Bajaji ikanyanyuka. Yaani kunyanyuka sasa wale jamaa wa nyuma, unajua waliokufa ni watu wa nyuma sio wa mbele. Wa nyuma ndio wamekufa. Akata kumkataa jamaa wa nani wa ile lori. Watu wa nyuma sasa ile bajaji iliguguswa kwa mbele. Bajaji ikageuzwa. Kugeuzwa na jamaa wa nyuma wakatoka wote. Ndio wakakanyaga vichwa.
Kwa hiyo walikuwa
Hawajaruka, yani wamelazimishwa kutoka kwa sababu ile lori imewagonga kwa mbele. Yani imegonga ile bajaji kwa mbele. Sio kwa nyuma. Imegongwa kwa mbele. Alipogongwa kwa mbele, waje jamaa ndo wakatoka sasa. Ule mama na ule mshikaji.
Ajali inapotokea mara nyingi unasikia unaua, unaua. Hakusimama muda huu.
Alisogea mbele ndo akasimama. Aliposimama sasa mimi ndo nikamfukuzia, nikaenda kutoa taarifa polisi pale wa maskari hapo. Wakaenda kuizuia gari pale polisi.
Kwa gari kwa polisi.
Iko polisi gari.
Dereva alikimbia.
Dereva hajakimbia, yuko polisi.
Na wewe unavyoona uzembe ni wa nani?
Uzembe ni wa dereva wa lori. Kwa sababu ukishafika kwenye junction kama hii, lazima uangalie kushoto na kulia. Alafu sasa alikuwa hajabeba kitu, alitoka kumwaga mzigo. Nimeongea na maskari, hata jamaa wenyewe nimewaambia madereva. Niwaambie sasa kweni makini na barabarani kwa sababu uendeshaji wenu sio. Akasema nani, akasema bajaji ndio mwenye makosa. Nikamwambia bajaji hana makosa kwa sababu sasa kwenye highway kama hii, wewe highway haiwezekani uingie kwenye junction kama hii afu uunganishe mazima. Lazima uangalie kushoto na kulia.
Bajaji alikuwa anatokea wapi?
Bajaji anatokea Intel. Yani mara nyingi jamaa, hata mimi wiki hii ambayo imeisha juzi nilienda kutoa taarifa polisi pale. Walimgonga jamaa pale Morombo saa 5 usiku. Walimgonga, alimpigia jamaa alipasi akamkanyaga kichwa. Yaani kiukweli hao jamaa hawako makini nani barabarani.
Ekani hapo wakija wanakuja polepole, wanatugonga hapo, tunashindwa kuvuka sokoni mara mbili.